Tisa kujeruhiwa katika ajali mbili tofauti kaunti ya Kirinyaga usiku wa kuamkia jana. Ajali ya kwanza ilitokea eneo la Koroma kando ya barabara ya Ngaru Gatuto. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Simon Kinywa, matatu hiyo ilikuwa ikielekea Kagio kutoka Kerugoya ajali hiyo ilipotokea mwendo wa saa 1 usiku. Wale waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Kerugoya wakiendelea kupata matibabu. Wakazi wameibua wasiwasi kuhusu ajali za barabarani mkoani humo, wakiitaka serikali kuweka vikwazo vya mwendo kasi katika barabara ya Nguru Gatuto kwa sababu idadi ya ajali barabarani inaongezeka kila siku.
Naitwa Alex Mudhie. Hapa ni Koroma location, Karusam location. Kuna gari imeanguka na imeua watu wanne. Gari ilikuwa imetoka Kerugoya ikaelekea Kagio na watu wanne wamekufa. Imegonga mti ikaanguka. Tunataka iwekwe bump juu haina bump hata moja, kutoka Ngaru Primary kwenda Gatuto iwekwe bump.
Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kirinyaga Kati John Torori alisema miongoni mwa wanne waliofariki ni mvulana mdogo, akiwahimiza madereva kufuata sheria za trafiki. Wakati huo huo, ajali ya pili ilitokea katika soko la Karumandi huko Gichugu baada ya mwanamume mmoja aliyekuwa akining'inia kwenye lori lililokuwa likisafirisha chai kukandamizwa na kufa na lori lililokuwa likitembea. Kulingana na MCA wa Karumandi Caroline Muridhi aliyefika eneo la tukio mara moja, mwanaume huyo alibanwa na tairi za nyuma za gari lililokuwa likisafirisha chai hiyo.
Naam, tukiachana na hayo, mwenyekiti wa muungano wa maaskofu wa Kikatoliki